Na polisi nao tunao. Tutayapitia yale mambo ambayo yalitakiwa yaonwe na mkuu wa mkoa. Sasa yale ya kuonwa na mimi hayaonwi kimya kimya. Kwa nini sifanye kimya kimya? Kwa sababu nikifanya kimya kimya, kuna mmoja anaweza akawa ni mkosaji, akatumia hiyo fursa kwenda kudanganya watu wengine ya kwamba ameonewa. Tukifanya hadharani hapa, kila mtu ataona na ukweli utabainika. Kwa hiyo nimeona ni vyema pia. Lakini sambamba na hilo, nilisema jana na juzi, lakini kuna watu wengine wanakasirika, maskini ya Mungu sijui, lakini nimeamua leo niwasaidie. Wasikasirike. Tunapowahudumia wananchi wasikasirike. Tunapowasikiliza wananchi wasikasirike. Wakati tunapewa maelekezo ya kusikiliza kero za wananchi, hatukuambiwa usikilize kero gani na kero gani usifanye nini. Namba moja. Namba mbili, mtaalamu wa sheria huyu hapa na wa mkoa wangu huyu hapa, wote hao ukiwauliza wanajua ya kwamba mkuu wa mkoa kwa cheo chake ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama za mwanzo katika mkoa wake. Na hapo kuna mahakama nyingine nimeiacha tu. Na ana nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi. Alafu jaji mfawizi katika ngazi yangu ya mkoa ni mjumbe kwenye kikao changu au ni katibu. Nafikiri sheria iko wazi. Maana yake kama una malalamiko, umeenda mahakamani ukamwona hakimu amehukumu akiwa amelewa, una haki ya kuja kwa mkuu wa mkoa. Unajua hii ni sheria ya uendeshaji wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011. Wanaita the Judiciary Administration Act. Imeunda vyombo mbalimbali vya kusimamia. Mkuu wa mkoa kwa mujibu wa sheria hiyo ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ngazi ya mkoa. Maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa sheria nina haki ya kupokea malalamiko. Kwa kuwa tunaituhumu polisi, tunaituhumu TAKUKURU, tunafika hatua hata hapa tulipo tukiulizana tunaituhumu hata ardhi. Kwani watu wa mahakamani walitoka mbinguni? Si wanadamu kama sisi? Kwani wote ni malaika kwamba kulikuwa na uumbaji wakatengeneza watu maalumu wakashuka wakatiririka mpaka wakafika hapa duniani? Na hata hapa tukiulizana na maeneo mengi hata niliyopita mimi, wako watu walioumizwa pia. Na matapeli wengine wametumia huo mgongo wakachukua hatua ya kudanganya hii ni hukumu ya mahakama, kumbe hata mahakamani haijakufanya nini? Haijakufika. Na nataka nitumie hadhara hii kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha, makoti broker wote, madalali wote wa mahakama lazima tuwasajili na kuwatambua, na hakuna kufanya execution yoyote ile kwenye eneo bila kumjulisha mkuu wa wilaya katika eneo lake husika, ili tubaini matapeli. Na mfano mimi ninao. Mnakumbuka jana na juzi kuna kesi ya mtu aliyeuziwa nyumba yake kwa Sakosi ile ya RC Arusha, ile iliyouza ile nyumba. Jana nimekutana na mwenyekiti wa bodi wa ile Sakosi, nimekutana na afisa mkopo wa ile Sakosi na watendaji wake, hawajawahi kutoa kibali cha kuuzwa kwa ile nyumba. Na mwanasheria amejiridhisha pasipo shaka, na wao wenyewe wameniambia hawakubaliani na kuuzwa kwa ile nyumba.
Na yule muhusika walimpa kibali cha kukusanya madeni, sio kwenda kuuza nini nyumba. Nimeagiza akamatwe, ashitakiwe, na bahati nzuri TAKUKURU ya mkoa wa Arusha ilifanya uchunguzi ikabaini ya kwamba hana mamlaka ya kuuza ile nyumba, na nyumba ishauzwa. Nyumba ile inarejeshwa kwa mmiliki. Mambo haya huwezi kuyapata kama unakaa mahali unakunywa waini tu, hujui shida za wananchi. Kwa hiyo lazima tukubaliane kuwepo na check and balance. Ndio maana sheria hii imempa nafasi kiongozi, ili kiongozi huyo naye apate nafasi ya kufanya nini? Ya kusikiliza yako yatakayosemwa hadharani kama hapa, na yako ambayo watu watakuja ofisini watasema, tutakaa kikao, tutamwambia jaji mfawidhi, kwa nafasi yako chukua hatua, naye atachukua hatua. Na mwenyekiti wa mwisho katika ngazi ya kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukipata nafasi unaweza kusoma kwenye katiba ile sura namba 5. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 5 imeeleza mambo yote ya mchakato wa kikesi na nafasi ya mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu wa mahakama. Kwa yale yanayoshindikana kwenye ngazi ya wilaya yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya mkoa. Yanayoshindikana kwenye ngazi ya mkoa yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya taifa. Na kule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyekiti. Lakini pia mkipata nafasi someni pia ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 160. Kuanzia ukurasa wa 160 ahadi za Chama cha Mapinduzi. Moja yapo ni kuhakikisha kinaongeza msukumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi. Inaongeza nini? Msukumo kwa haki kwa wananchi. Kwa hiyo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi niko sawa. Kwa mujibu wa katiba ya nchi niko sawa. Kwa mujibu wa sheria ya utawala ya mwaka 2021, 2011 niko sawa. Niongeze na kifungu kingine. Iko sheria pia ya utoaji wa msaada wa kisheria ilitungwa bungeni. Kwa namna yoyote ile, sio mimi na sijaja kutengua torati, nimekuja kutimiza tu. Wakitaka nisisikilize, waving'oe hivi vifungu. Na ndio maana ukienda kwenye msaada wa sheria ile, sheria mwaka 2017 18 imeweka wazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti ufahamu, mimi nilianzisha pale Dar es Salaam kuwasikiliza wananchi. Baada ya kufanya ziara nikagundua wananchi wengi wanaumizwa kwa sababu hawajui sheria. Kuna kesi hapa imeamliwa ambaye mwanasheria wetu kaifanya kazi kubwa sana. Kuna mtu kauza kiwanja chake mara mbili, kauza mwaka 2019, kauza mwaka 2023. Alivyomuhoji pale akakiri alipokea hela milioni 25. Biashara ilikuwa ni ya milioni 26, akalipwa milioni 25 keshi. Na mkataba hausemi ya kwamba milioni 1 iliyobaki utailipa lini. Miaka 4 baadaye yule bwana akaamua kuliuza lile eneo kwa mtu mwingine. Ndio yule mtu akamuuliza, mbona unataka kuuza eneo langu? Akasema nakudai milioni 1. Kweli unauza ili milioni 1? Hii hapa milioni 1 ninayo. Akamlipa na hiyo milioni 1. Na akapokea. Bado tena akaendelea kuuza upande wa pili. Nikasema umeingia kwenye anga za Makonda, tutaelewana tu. Nilisema siku ile kwenye swala la haki ni mara 10 nikarudi nyumbani nikalea watoto wangu watatu kuliko kukaa kwenye kiti cha watu wanalia, wananyanyasika, hawana haki, na mimi nachekelea tu pale naitwa mkuu wa mkoa. Haina faida. Haina nini? Kutetea haki za watu. Eti kwa sababu hawahongi, hawana hela ya kutoa rushwa. Kwa sababu hawana ndugu.
Mimi sikutumwa hiyo kazi. Nikamwambia mwanasheria, unasemaje? Akasema kwa kweli hapa huyu mtu kakiuka na kajipatia mali kwa njia nini? Nikasema kamata, sukuma ndani. Jana kaja hapa, nafikiri ametoka, amekabidhi na ile eneo. Mwenye ardhi yake ikapata haki yake. Kwa kama huku kwenye huu mkoa kuna tapeli anajiandaa kufanya utapeli, namuomba ahame. Nikimkamata kwenye 18 zangu sitajali wewe ni nani, ili mradi sheria, taratibu na kanuni zinazompatia kila mtu haki yake zinafanya kazi yake. Kazi yetu sisi kama viongozi ni kusimamia tu. Tusiposimamia tutakwama. Kwa naombeni ndugu zangu wananchi, muelewe ya kwamba kwenye hili jambo tuko serious. Daktari Samia anafanya kazi kubwa sana. Lakini hapa fikiria, sheria inataka baraza lenyewe la ardhi, kwa sheria ile ya zamani, sijajua kama kuna mabadiliko, ilikuwa wanasimamia kesi isiyozidi ardhi ya milioni 3. Sasa hivi tena hawatakiwi hata, wanatakiwa kusuluhisha tu. Sasa jamaa wametoa na hukumu ya kesi ya milioni 27, 26. Maana yake kwa sababu watu hawajui hiyo sheria, wanawakandamiza. Ndio maana nikamwomba ndugu yangu, na nitaomba sana, tutafanya kila mpango tuzitangaze law firm za mkoa wa Arusha. Mwananchi, kabla hujaingia mkataba wowote, kabla hamjauziana chochote, kabla hujafanya manunuzi yoyote, unahitaji msaada wa kisheria, nenda kawaona hawa ndugu zetu wakuandikie vizuri, ili kesho na kesho kutwa upate nini? Kwa sababu usipoandikiwa, na hasa nyinyi unaenda kukopa mahala, alafu yule anayekukopesha ndo anakuandikia na masharti. Ukisha saini pale unajifunga wewe mwenyewe. Lakini hawa ndugu zangu wapo, wamesoma, ni wataalamu, tuwatumieni. Unaweza kaogopa gharama kwamba ni kubwa, lakini gharama ya baada ya hapo ni kubwa zaidi. Unakwepa ile ada ya mwanasheria, lakini baada ya hapo ndo haya mambo, unavunjiwa nyumba. Umemwona mama mmoja juzi, nimeona Azam amerusha pale, leo iliniuma kweli. Wamepewa eneo na kaka yao, wakajenga nyumba mtu na mume wake, kafariki mume wake, jamaa ameenda kuvunja, ameenda kuchukua kiwanja eti. Upo? Sona. Fikiri angewapata wanasheria wakati ana, kwa sababu kwenye umilikishaji wa ardhi kuna zawadi, kuna ulisi, kuna habari ya kununua. Maanake angewapata wanasheria wangemtengenezea utaratibu. Leo hii yule baba tungekuwa na hatua ya kufanya nini, ya kuanzia. Kwa nawarudia tena ndugu zanguni, tuwatumieni wanasheria tulionao katika mkoa wetu, na Mungu akituwezesha tutaweka kila wilaya kuwa na wanasheria kujitolea. Kabla hujafanya jambo kaulize tu, hivi hili kisheria liko. Wengine mnashindwa kesi namna mlivyoziandika wakati mnafungua. Yaani ukikosea tu kuiandika wakati wa kuanzisha kesi, basi kule mahakamani wao hawatumi watu waje nyumbani kwako kuchunguza, watasoma kile mlichofanya nini, na mwisho unaweza kujikuta na walaumu mahakama bure, kumbe kuna mambo mengine sisi wenyewe tumekuwa chanzo. Kwa hiyo tutende haki pia kwa mahakama zetu, na sisi tuwe makini kwenye kuingia mikataba. Tuko pamoja ndugu zanguni? Tuwe makini kwenye kuingia nini, hata kwenye mauziano. Lakini pia rasi, naomba tutafute kila namna wale wanaokopesha kwenye huu mkoa tuwajue. Mtu ambaye, kwa sababu kwenye ukopeshaji pia iko sheria yake. Finance Act imeeleza kila kitu namna ya ukopeshaji. Kwa hiyo kwenye ukopaji pia napo kuna mtu mwingine anakopesha hajasajiliwa. Hao ndio unashangaa anakopesha milioni 2 wakati bado hata muda wa kurejesha hujaisha, anakuja anachukua hata gari yako. Kama kiwanja chako anachukua. Na akienda kule kama na nia mbaya anahonga tu, watu wanamwandikia taarifa kweli ameshindwa kulipa mkopo, walikubaliana na mkataba huu, kiwanja kimeondoka. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa maana njema kabisa.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.